Kiwango cha Yanga kilichoonyeshwa jana katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, ambapo mchezo ulimalizia kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 wakitokea nyuma, kimewashtua wengi sana na kuona ni namna gani vijana hao wa Gamondi wamekuwa bora katika kila eneo kwa namna ambavyo walitulia licha ya kuruhusu goli la mapema lilofungwa na Faisal Salum wa Azam FC. Kila mmoja amekuwa akisema lake kuhusiana na Yanga hii, na kila mmoja amekuwa akipongeza kwa namna yake na kusema kwamba Yanga ni wa moto kuliko ambavyo mnadhani. Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake kuhusiana na uwezo ulioonyeshwa na Yanga. Jemedari ameandika hivi: Yanga sio tu mabingwa wa ngao, ila wamestahili kuwa mabingwa. Unapocheza nao inabidi uwe umefanya homework yako vizuri sana. Usijaribu jambo lolote jipya ambalo halijawahi kufanyika kwenye timu. Wachezaji walielewa vyema. Kumbuka kucheza nao ndio unapima ubora wako tena kwenye jambo ambalo limezoeleka. Vinginevyo ukitia udambwidambwi wanakuchana chana. Yanga ni timu iliyotimia na yenye ubora katika kila idara kuliko nyingine yoyote nchini kwa sasa. Wachezaji na benchi la ufundi wana ubora mkubwa sana. Ongera Gongowazi, timu ya hayati Mzee Saidi Kazumari Mtipa. Yaani hii Gongowazi kwake amewatania Yanga na kusema kwamba hii ni timu ya babake Mzee Saidi Kazumari Mtipa, ndio timu alikuwa anashangilia zamani. Jemedari anashangilia timu gani? Hatujui bado, hajawahi kuweka wazi yeye timu gani anashangilia moja kwa moja, japo watu wengi walikuwa wanamuita mara Simba, mara Yanga, hajawahi wazi. Huo ndio mtazamo wa Jemedari Saidi Kazumari kuhusiana na performance ya jana ya Yanga Sports walionyesha katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Mimi Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.